Tunaendelea inshallah Aya ya 14. Fadhuqu bima nasitum liqaa yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu adhaba alkhuldi bima kuntum ta'malun. Fadhuqu, onjeni. Fadhuqu bima nasitum, kwa sababu ya kule kusahau kwenu. Fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha inna nasinakum, onjeni adhabu kali. Wataambiwa maneno haya, onjeni adhabu kali. Kwa sababu gani? Bima nasitum, kwa kule kusahau kwenu, kwa kupuuza kwenu. Liqaa, mkutano wa yaumikum, siku yenu hii. Wanapoambiwa haya siku yenu hii, mtapambana na siku yenu. Mwenyezi Mungu amewaambia siku yenu, kwa sababu duniani ayamillah zinapita, lakini kule taban ayamillah zote sio, lakini siku yenu ndio siku ya kushughulikiwa. Kwani unaposoma kama aya inasema sanafrughu lakum ayuha thaqalan, nitawacha kila kitu, nitakuwa farigh free kwa ajili yenu tu siku hiyo. Yaumun kana miqdaru 50,000 sana, siku yenu si yenu. Subhanallah, tabiri kama hii yaumul qiyama yaumaidhin, au sio? Tunasoma na hapa leo tunaipata yaumukum fadhuqu, onjeni bima nasitum liqaa, kwa kule kusahau kwenu mkutano wa yaumikum, siku yenu. Madhali nyinyi mmefanya appointment, kuna appointment mukabala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si siku yao au si siku yao eh? Bima nasitum liqaa yaumikum hadha. Naam. Kwa hivyo kwa kule kusahau kwenu kwamba mtakutana, mtasimama mbele ya haki siku hii kubwa hii, yaumun adhim, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ya kusimama watu mbele ya Mola, Mola wa ulimwengu wote. Basi hapa Mwenyezi Mungu ataambia onjeni. Tunaonja vipi ya Rabbi, tumefanya nini? Ah, mmesahau wenyewe kama mtakutana. Ndio mngelikumbuka yaumul qiyama. Na ndio siku zote tunasema muhimu katika nguzo za imani iliyokuwa muhimu sana ili kumwongoza binadamu, al-iman bi yawm al-qiyama. Al-iman bi yawm al-qiyama itakupeleka kwenda shahada la ilaha illallah Muhammad rasulullah na kusimamisha sala na kutoa na kuamini antumina billahi na malaika wake wa kutubu vitabu vyake na mitume yote na kuamini siku ya kiyama na kuamini qadar. Lakini katika hizi kama utaamini kwamba kuna kusimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa hisabu na kuna moto wa milele au pepo wa milele, hii itakufanya ujichunge na ujielekeze katika njia inayotakikana. Hiyo ndio lengo hasa, liqaa yaumikum hadha, mkutano huu. Kama mmeusahau mkutano huu, na Mwenyezi Mungu atakusahauni. Ala, Mwenyezi Mungu anasahau maneno haya, dhuku bima nasitum. Anaambiwa wale watu alladhina nasu ayati llah, waliosahau aya za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasahau. Kusahau kwa kejeli, kusahau kwa jazaa min jinsi al-amal. Hatusemi Mwenyezi Mungu anafanya kejeli, la, anaambiwa kwa njia hiyo kama mlivyosahau na nyinyi mtafanya. Taban Mwenyezi Mungu anasema inna nasinakum, tutakupuzeni kama mlivyopuuza kama mlivyopuuza nyinyi, basi tutafanya hivyo. Sayuqalu lahum fadhuqu bima nasitum liqaa yawmikum hadha, wataambiwa haya. Halafu ikisha taban Mwenyezi Mungu, inna nasinakum wama kana rabbuka nasiya, au sio? Mola wako wajao mwenye kusahau. Inna rabbi la yadhillu rabbi wala yansa, Mwenyezi Mungu la hapotei wala hasahau, au sio? Kwa hivyo inna nasinakum itakuwa vipi? La, itakuwa vipi? Hii itakuwa kama wanavyosema Waarabu, tariqati mushakala, tariqati mushakala, yani njia aljazaa min jinsi amal muqabilu lafdh bil lafdh, au sio? Wa innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa makaru makran wa makarna makran.
Allahu akbar. Unaposema wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Tayib, Allah yastahzi'u bihim. Mwenyezi Mungu nao anaacha tunawapururia, wayamudduhum, wanaacha muda fi tughyanihim, katika uovu wao, dhulma zao, yamahun, wazame kabisa. Wallah Allah yastahzi'u bihim. Mwenyezi Mungu anafanya istihzai kweli eh? La, manake wao inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una, tunafanya istihzai na kwa kejeli na kwa dhihaki. Mwenyezi Mungu atawafanyia hivyo hivyo siku ya Kiyama kama walifanya istihzai wao kwa adhabu. Allah yastahzi bihim, na wanaachia wanapururia, wamuduhum fi tughyanihim, katika dhulma zao, katika uovu. Na Mwenyezi Mungu anaposema innahum yakiduna kaida, wanafanya vitimbi vyao, wa akidu kaida, na mimi sifanyi vitimbi, mimi navibirua na kuvipindua vyote vinavyanya havina maana, na kwa akili zao zaharibika, kana habaan manthura. Na Mwenyezi Mungu anaposema yukhadi'una Allah, atakufanya haya walladhina amanu, sio yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Pia Mwenyezi Mungu nini anapindua khadaa zao na kejeli zao na vitimbi vyao na ujanja wao, alhizya istihza wasukhriya na maskhara walmakr na ujanja walkhida khadaa haya yote haya katika jumla za nini za kuwapoteza watu wasiotaka kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawakabili kwa hayo hayo, fadhuku bima nasitum liqaa yawmikum hadha inna nasinakum. Kwa hiyo nafikiri walisahau kweli wale wanaposema Mwenyezi Mungu fadhuku bima nasitum liqaa yawmikum hadha, sahih, wao wamesahau? La wallahi. Idha almaqsud nini eh? Walikuwa mpaka dakika ya mwisho wakikadhibisha na kupinga na kumkataa mtume na kufanya uadui na kedi zao na kukadhibisha na kumta, yote haya wamefanya eh? Taibu hiyo hidaya mlioletewa kama kwamba haina uzito wote kwenu, la wallahi walikuwa wakijua, lakini wameamil muamala ya hidaya kama muamala nisyan, wa kupuuza na kusahau na kama kwamba hakuna kitu hicho. Muamalatullahi sahi, waliofanyia Mwenyezi Mungu muamala wa kusahau au kughafilika au kupuuza, basi Mwenyezi Mungu anafanyia hivyo hivyo eh? Inna nasinakum. Hiyo walikuwa wanajua kila kitu na wanakataa na wakatafuta njia chungu zima za kukadhibisha za uongo na kumzulia mtume walichotaka kumzulia. Kwa hivyo inna nasinakum taraknakum, tumekuachieni eh? Kama nyinyi mliokuacha kutumia akili zenu, mkaacha kufuata mawaidha, mkaacha kutafakar katika ayati zetu, mkawacha katika nini kutazama kwa macho ya nini ya uchunguzi, mkajua haki, mkapuuza yote haya. Alyawma natrukukum fi atbakhi jahannam, na sisi leo tutakuachieni katika nini mashimo ya jahannam, mteketee huko kama tukakusahauni tukakuachieni huko, mkae mnavyotaka. Nasullaha fanasiyahum, wao wamemsahau Allah na Allah amewapuuza, sio kwamba naye amewasahau. Mwenyezi Mungu hasahau, sio? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaambia maneno haya, fadhuqu bima nasitum liqaa yawmikum hadha inna nasinakum, na natija yake wadhuqu adhaba alkhuldi, na sasa onjeni na kuonja kwa moto motoni, kama kwamba kwa duniani kuvamia na kupapia kitu, basi kule kuonja basi kukubwa, sikwambii adhabu yenyewe sasa. Dhuq innaka anta al-azizu al-karim. Katika sura Ad-Dukhan anaambia Abu Jahil, wewe usijifanye wewe ndo mtukufu, wewe ndo nani, wewe ndo bosi kabisa baina ya Makureshi na watumwa, nani unafanya unavyotaka, basi onja yale ulikuongea, dhuq, onja na adhabu dhuq bwana, kwa akhera si maskhara eh? Mimi akhafu an yamassaka. Ibrahim anaambia babake, naogopa hata isikuguse adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tazama ihtiram na heshima, mas kugusa tu isikuguse, ndio kama dhuq hapa eh? Naogopa msije mkaonja, onjeni Subhanallah. Fadhuku adhaba alkhuldi, basi onjeni adhabu ya milele. Khuld, khalidan fiha, khalidina fiha, alkhulud neno moja eh? Fadhuku adhaba alkhuldi bima kuntum ta'malun, kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Hivi ndivyo aya ngapi ya 14. Fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha, basi onjeni kwa vile mlivyosahau mkutano wa siku yenu hii. Inna nasinakum, hakika sisi tunakusahauni katika moto, mkae huko kwa milele. Mkapuuza kitu kakiwacha moja kwa moja, bado wacha masaa 10 yakae au masaa 20, wacha siku 2 ikae, si mnapuuza unawacha mbali. Tutaisahau kwanza, tuache, tutajirejea baadaye. Kwa binadamu anasema hivyo, lakini Mwenyezi Mungu kusahau kwake anaacha maksudi. Kwa hivyo hapa inna nasinakum wadhuqu adhab alkhuldi bima kuntum ta'malun, na onjeni adhabu ya milele kwa yale, kwa sababu yale mliokuwa mkiyafanya. Innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja aina ya watu wale watu wa motoni, sasa hivi anataja aina ya pili, nani watu wa peponi. Innama, kwa hakika, innama yu'minu biayatina, wale wanaoziamini aya zetu, aya zetu zenye kuchambua aya zetu. Allah, vipi sasa? Aya zetu za Qur'ani zenye kuchambua ayati zetu, maumbile makubwa makubwa, ishara zote za kuonesha utukufu wake Allah katika kuumba vitu hivi, mbingu, ardhi, jua, mwezi, binadamu, wa fi anfusikum na Mwenyezi Mungu aliposema katika ile aya ni sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu, ishara zetu za utukufu wetu, fil afaq, watizame macho yao, wapeleke zana zao, watizame kwa madarubini yao, kila kitu, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka ibainike kwao kwamba ni haki. Na Mwenyezi Mungu anaposema hapa inma yu'minu biayatina, wale wanaoziamini aya zetu, hasa aya za Qur'ani, aya za Qur'ani zenye kufahamisha ayat za ishara za makhluqatillah, vitu viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, akiwemo na binadamu ndani. Lakini anaposoma aya zetu hizi, basi anapokumbushwa yale yanayotajwa ndani yake, inma yu'minu biayatina, hakika wale wenye kuziamini aya zetu, wale alladhina ambao idha dhukiru biha, wanapokaa wakakumbushwa aya hizo, zinajaa imani, khushu, na nyoyo zinapiga. Wale wanapigwa idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, zinapiga nyoyo zao. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, wanaposomewa aya zetu, aya zake Mwenyezi Mungu, imani za katika nyoyo zao zinazidi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, hawa wanatawakkal kwa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. La maljaa wala malja wala manja illa ila Allah, hakuna kukimbilia, hakuna kwenda kutafuta pale pa kujificha, pa kujistiri ila kwake Mwenyezi Mungu. You have to seek refuge to Allah, ujue pa kukimbilia ni kwake tu. Kwa hivyo hapa, idha dhukiru biha, wanapokumbushwa aya za Mwenyezi Mungu na utukufu wake na alaka iliyokuweko baina Allah na binadamu dhaif dhalil, anamhitajia Allah kwa kila jambo, lazima atawakkal kwake. Basi idha dhukiru biha, wanaishtukia wenyewe wamshaanguka tu, kharu sujada. Na kharu sujada dalili ya kuonesha kwamba mja anapotajwa na Mwenyezi Mungu Hakuna kufikiri sasa hivi bora nsujudu. Ile imani inawafanya wajitupe tu, na hiyo ndio maana kharu sujada, kama wanavyoelezea wafasiri, kharu sujada huanguka wakasujudu, sio sajadu eh, wakasujudu. Ukisema usajadu wakasujudu, yani wakania sasa hivi nakusudia kusujudu nakaa, lakini ile jinsi kwamba inapokuja automatically kama kwamba ufunguo password ukitia pap kile kinafunguka, basi na hivi password ya moyo akidhukuriwa Mwenyezi Mungu, password ya sujda akitajwa Mwenyezi Mungu, chup, washajitupa kharu sujada, eh? Kharu sujadan, hujitupa kwa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wasabbahu, inaambatana na kusujudu kule pamoja na tasbih na kumtakasa Mwenyezi Mungu kwa kusema subhana rabbiyal ala, subhana rabbi, subhana rabbi, subhana rabbiyal ala. Wasabbahu bihamdi rabbihim, na wakamsujudia na kumsabihi Mola wao mlezi. Wahum la yastakbirun, na wao hawatakabbar. Tuendelee.